Asante Tatu Abdallah kutokea huko mkoani Njombe. Tuelekee sasa mkoani Rukwa. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nkasi mkoani humo Julius Kahondo amesema jamii nyingi zimekuwa zikiendelea kuficha watoto wenye ulemavu majumbani kutokana na kuhisi aibu, hivyo kusababisha watoto hao kukosa haki ya elimu. Kahondo amezungumza hayo mjini Nyamanyere katika hafla fupi mara baada ya uzinduzi wa kituo cha upimaji wa elimu unaofadhiliwa na shirika la IFI uliofanyika katika shule ya msingi Nkomolo wilayani Nkasi. Taarifa zaidi na Adolf Mbata.
Akifungua jengo hilo lililogharimu kiasi cha shilingi milioni 15 hadi kukamilika kwake, mkurugenzi mtendaji Julius Kahondo amesema watoto waliokatisha masomo kwa sababu ya ulemavu lazima warudishwe.
Wale wote walioacha masomo kwa ajili ya tatizo hilo warudi shuleni na wafike hapa wapewe ushauri, wapewe maelekezo ili warudi shuleni wapate huduma. Kuna kipindi BBC walikuwa wamekianzisha, walikuwa wanasema ulemavu sio kulemaa. Mtu akilemaa sio maana kwamba anashindwa kila kitu. Akiwezeshwa anaweza kuwa mtu mzuri, akasaidia hata jamii yake, akasaidia hata familia yake. Tuwasaidie watoto hao, ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya maeneo yetu, maendeleo ya familia na maendeleo ya nchi.
Je, vipi kuhusu walemavu wa ngozi?
Na kama tunavyojua, ulemavu unakwenda sambamba na umaskini. Kumudu kupata shilingi 30,000 sio kitu kidogo, lakini ukishaletewa kwa kuwa imeitwa bure, mnadharau wala hamtumii zile dawa.
Irene Shayo ni mkurugenzi wa shirika la IFI linalofadhili kituo hicho pamoja na meneja uendeshaji wa shirika Alan Kamle wanazungumzia swala hilo.
Kwa sababu Tanzania inaamini kwamba tunatoa elimu kwa wote na imeridhia mikataba hiyo kwamba elimu kwa wote. Tukijiuliza wote wakina nani, tukagundua kwamba kwa kiasi fulani kuna watu ambao wameachwa nyuma ambao ni watoto wenye ulemavu.
Kituo hiki ni cha pili kujengwa. Kituo cha kwanza tulijenga Sumbawanga na hichi ni cha pili. Tunatarajia kwamba jamii itavitumia vizuri kwa ajili ya kuweza kuwaleta watoto, sio watoto tu, hata kuna watu ambao wapo katika maeneo haya ambao wana mahitaji maalum.
Licha ya mpango huo, baadhi ya walimu na wanafunzi wakazungumza changamoto zilizopo.
Wa vyumba vya madarasa ya kusomea katika shule za msingi Kirando pamoja na Isame, hali inayopelekea baadhi ya wanafunzi wakiwemo wenye ulemavu kukosa darasa na hivyo kusomea chini.
Nachoweza kusema ni kwamba kwa kuanzisha mradi kama huu wa IS ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum kama sisi. Hakika ni jambo ambalo yes.
Ninakumshukuru Mungu kwanza.
Kina manufaa makubwa sana, kwa maana kinaunganisha walemavu na ambao hawana ulemavu, alafu kinahudumia wale wenye ulemavu.
Burudani pia haikuwa nyuma.
Ripoti kutoka hapa wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.